Niwahakikishie wakulima, zao la parachichi sasa tumeingiza kwenye Wizara ya Kilimo liweze kusimamiwa kuanzia maandalizi ya shamba, kupatikana kwa mbegu na pembejeo zake, lakini pia hata uhifadhi pamoja na masoko. Kwa wale wote ambao mko tayari kulima zao hili, anzeni kulima. Serikali imeweka utaratibu mzuri wa kilimo cha zao la parachichi, lakini kama hilo halitoshi, tumeamua kuiundia kurugenzi yake ndani ya wizara, na kurugenzi hiyo inaitwa kurugenzi inayoshughulikia mambo ya bustani. Na kwa bahati nzuri tulishakuwa na taasisi inayoshughulikia mboga mboga hizi, kilimo cha shughuli za bustani, na parachichi inaingia humo humo, machungwa yanaingia humo, na yenyewe inaitwa kwa jina hili TAHA, Tanzania Horticulture Association. Hawa ndio walikuwa wanaratibu huko nyuma bila ya kuchukuliwa maanani, lakini leo hii TAHA, Tanzania Horticulture Association, ndiyo ambayo imeingizwa shughuli zake zote kwenye kurugenzi ya kilimo na ina mkurugenzi anayeshughulikia mazao ya bustani ikiwemo na parachichi. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan limesisitiza kilimo kuwa ndio njia nzuri na rahisi ya kumwezesha Mtanzania huyu mkulima, huyu mnyonge huyu kuweza kujipatia kipato chake kwa uhakika. Na sisi tumekiratibu vizuri na tunaendelea kuratibu vizuri, na wote mnajua tulipoingia madarakani mwaka 2015 tulianza na mkakati wa mazao ya kibiashara matano: chai, kahawa, korosho, tumbaku na pamba. Tuliwekea mkakati tukasema mazao ya kimkakati matano. Tuna mazao mengi, haya matano tumewekea utaratibu mzuri sana mpaka masoko, na leo wakulima mazao haya wananufaika. Yeye Rungwe ni wakulima wa chai, na mimi nimekuja hapa Rungwe.
Soko la Afrika Kusini ni la muhimu sana, na sasa tuko hatua za mwisho kulifungua soko hili. Wameletewa maswali ya kuyajibu, wameshayajibu, wamerudisha. Baada ya wiki moja zitakuja kuchukuliwa picha za mashamba yao ili tufanye kikao cha mwisho kupata kitu kinaitwa phytosanitary certificate ambazo zinatuhusisha pande zote mbili ili tuweze kufungua soko la Afrika Kusini. Nataka niwahakikishie wakulima wa parachichi kwamba soko la Afrika Kusini litafunguliwa kwa njia yoyote ile. Kama wao wanauza maepo yao kwetu, lazima na sisi tuuze mazao yetu kwao. Hii ndio msimamo wa serikali na msimamo wa wizara.
Mafanikio mbalimbali yamepatikana kupitia uwepo wa kiwanda hiki wilayani Rungwe, ikiwemo wakulima wakubwa na wakulima wadogo kupata soko la mazao yao, ongezeko la bei ya parachichi kwa kilogramu moja kutoka shilingi 1000 hadi shilingi 1400 kufikia sasa. Bei ya ushindani imewezesha wakulima kumudu pembejeo za mashamba yao. Kuongezeka kwa soko la parachichi katika nchi za Ujerumani, Ufaransa, Italia, Mashariki ya Kati, Uingereza na Hong Kong, pamoja na kuanza mikakati ya kupenya kwenye masoko yaliyopo nchi za India, China, Afrika Kusini na Marekani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia kampuni imeanza shughuli ya uzalishaji wa mafuta kutoka katika matunda ya daraja la pili rejects ambayo hayana viwango vya kusafirishwa nje ya nchi. Uzalishaji wa miche ya kisasa, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ili kuzalisha mbolea ya asili kupitia kinyesi cha mifugo.